Maimuna sehemu ya 9. Naam, karibu msikilizaji, tusonge mbele katika sehemu ya 9 ya simulizi inayokwenda kwa jina la Maimuna. Sehemu ya 8 tumeishia pale ambapo Maimuna ameshaanza kuota ndoto akiwa na bwana mwingine ambaye yeye anamtambua kama ni Mwarabu. Je, anatoka wapi sasa huyu na nini ambacho kinafata mara baada ya yeye kukutwa akiwa anaota ndoto usiku ule? Ili kuyafahamu yote haya, endelea katika sehemu ya 9 ya simulizi hii. Hii ni Maimuna sehemu ya 9.
Alipoondoka nikaenda chumbani huku nikimwaza kaka wa ndotoni. Mara simu yangu ikaita. Nilichukia nikaamuka kuitazama ni Shemu. Nikapokea, akasema uko wapi? Nikasema niko nyumbani. Akasema nahitaji kukuona ili tuongee. Nini kilitokea jana? Nikasema sawa, tunaonana wapi? Akasema njoo hoteli. Nikasema sawa. Kwa mara ya kwanza sikupenda kabisa kwenda kwa M, lakini nilienda nikamkuta amekaa kitandani akiwa mwingi wa mawazo, na mimi nikakaa pembeni yake. Akasema, Maimuna, nini kilitokea jana mke wangu? Nikasema mimi mwenyewe sijui. Nilikuwa nimelala tena, nilikuwa naota ndoto nafukuzwa na mtu. Nikaja kushtuka, dada anasema nimeingiza mwanaume ndani. Shemu akasema kwa hali uliyokuwa nayo mimi nakujua, ni kama ulikuwa unaota ndoto ya kimapenzi, maana ulikuwa umelegea kabisa mai. Mimi nikasimama nikasema kwa hili nahukumiwa kwa sababu ya ndoto. Sasa hivi unaweza kuikataa ndoto au kuiita kweli? Akasema hapana, sio hivyo mpenzi wangu, wala sijakuhukumu, ila tu wanasemaga ndoto kama hizo sio nzuri, ujitahidi kabla hujalala usali. Nikasema sawa. Akasema sasa nina safari ya kwenda Kigoma kikazi mpenzi, na nahitaji wewe unisindikize. Tutakaa kidogo kama wiki 3 huko. Natamani nikawe na wewe huko kwenye mazingira mapya mke wangu, tujiachie uenjoy na wewe safari mke wangu, sijui unasemaje? Mimi nikasema haina shida, ila sijui nitaaga vipi kwa dada. Akasema mdanganye uwezavyo mke wangu, na wewe unatakiwa utangulie ukuondoka siku 3 kabla, kisha mimi nitakufuata ili picha isiungue. Na mke wangu, jua kabisa jambo langu linaenda kukamilika, na mimi naenda kukuoa wewe kama mke rasmi. Sikuamini, nikasema Roman, kama unanichora vile hivi unaweza kumwacha da Asma mweupe vile mzuri na mmetoka mbali ukaja kwangu mimi kweli? Akasema ha, hivi unanichukuliaje wewe? Unahisi wanaume tunapenda weupe tu na tena wa kujiongezea na mafuta dukani huko? Wewe rangi yako halali ya chungwa inanichanganya sana, na pia wewe ni mzuri sana kuliko yule mwanamke, na ndio nina kila sababu ya kuachana naye. Nilikuwa naweka tu mambo yangu sawa, sababu namjua ana ujinga mwingi sana, atanisumbua na mimi sitaki anisumbue. Wewe nenda Kigoma, ukifika huko jua kabisa, ukirudi utarudi mpya mwenye kwako, wala hutorudi pale. Nimeshakuandalia kila kitu na nilitaka tu nikushangaze mke wangu, na kila kitu kuhusu Asma nitakusimulia Kigoma, maana najua tutakuwa na mengi ya kuongea mimi na wewe huko kwa muda wowote tutakao, bila usumbufu wa mtu. Nikasema sawa. Akasema kuna treni nzuri nadhani upande hilo kesho kutwa hiyo, kisha ukifika kule kuna mtu atakupokea na kukupeleka hoteli nzuri mke wangu, utapata huduma zote za KVIP mpaka mmeo nitakapokuja, na nitakupa pesa ukitaka kutembea na ukitamani chochote, nakupenda sana. Nikasema sawa. Roman alinisogelea na kunibusu, lakini sikupata hisia yoyote zaidi. Nikaona kama sijui kaniuzi tu, sikupenda busu lake. Akasema sasa mke wangu, nimekumisi, si unajua sijakugusa siku kadhaa hivi. Mimi kusikia hivyo mwili wangu ukawa unakataa kabisa hadi najishangaa, lakini kwa ahadi zake nikaona wacha nijilazimishe. Ila napanda vizuri kitandani nijiachie, damu kibao zikaanza kunitoka. Shemu akasema baby, vipi tena, kwani umeanza siku zako? Nikasema hapana, hata sijaanza, nashangaa tu. Akasema itakuwa mabadiliko ya hali ya hewa, na sasa nimepata majibu kwa nini ulikuwa uliota vile mke wangu, ni hali hiyo ilikuwa inakuja. Mimi nitabasamu, lakini niliona kabisa kuna kitu hakijakaa sawa. Mimi hizi sio siku zangu kabisa, na hata kama ni siku huwa naanza taratibu, lakini leo ni kama mafuriko.
Nilinyanyuka na kwenda bafuni. Roman akanifuata akasema, usijali, bora zimeanza leo, hadi siku nikija Kigoma utakuwa mkavu, maana nataka tuanze pia mke wangu. Nikatabasamu tu huku nikiwa mwingi wa mawazo. Basi baada ya kuoga alifuatia pedi akaleta nikavaa. Tukapiga stori kisha akanisindikiza mitaa ya nyumbani. Mimi nikawahi nyumbani, yeye akasema anaenda ofisini mara moja. Kabla sijaingia nyumbani, nilimpigia simu shoga yangu Alice kumpa mchapo kuhusu safari. Akasema hapo sawa, sasa unataka nikusaidiaje? Nikasema nipigie simu mida ya usiku niambie mdogo wangu anaumwa sasa, yupo mkoa wa Kilimanjaro, nataka nikamfate. Akasema sawa. Nikasema sisitiza Mai, jifanye namba ulipiga kijijini ukapewa, maana najua nikisema yupo kijijini dada na ndugu yake kule. Alice akasema limeisha hilo tajiri. Nikasema sawa. Niliingia ndani mida ya kula nikatuma ki message kuwa piga wakati huu huu tuko mezani wote. Alice ambaye muda huo alitumia namba nyingine tu alipiga. Nilichukua simu nikajifanya kuitazama nikaipuuza. Dada akasema ehe, kumekucha, mabwana zako wanakupigia simu, unaona haya kupokea sio? Mimi nikasema hapana dada, ni namba ngeni hata sijui. Dada akasema pokea, weka loudspeaker tujionee mapicha picha. Ehe. Nilimtizama Shem, yeye alikuwa ananitizama pia. Basi mimi nikapokea nikaweka loudspeaker, nikasikia halo, naongea na Maimuna dada yake Elina. Ilikuwa sauti ya kike lakini anaongea kishara kabisa. Nikasema ndio mimi, wewe ni nani? Akasema mimi ni raia mwema tu, nilikuwa naishi jirani na alikokuwa anafanya kazi mdogo wako. Sasa amepigwa na mwajiri wake na kutupwa nje, tuko naye hospitali hapa, ndio nikapewa namba yako kijijini huko umetupa. Dada, tunaomba ufike umchukue mdogo wako, hali yake sio nzuri. Nilichanganyikiwa kweli, japo ulikuwa ni uongo, lakini nikahisi kama kweli. Nikasema unasema kweli? Nipe Elina niongee naye kama kweli. Mara nikasikia dada, dada, nisamehe mimi Elina, naumwa dada. Mimi hapo hapo nilisimama nikasema mdogo wangu Elina pole, nitakuja. Mara simu ilikatika. Dada akasema he, yamekuwa hayo, amefanya nini sasa huyo naye? Au mwizi kafumwa, au ndo umalaya na mababa wenye nyumba? Mimi sikujua kitu. Shemu akasema Maimuna, hebu jiandae uende ukamuone mdogo wako, anaonyesha yupo serious sana. Dada akasema akamuone au akamchukue, au hujasikia kauli mme wangu? Kaambiwa akamchukue, sasa sijui atampeleka wapi. Mimi kwangu kumejaa na nafikiria kupunguza matatizo hapa niliyojitwisha. Mimi nikasema dada, tuna mji kijijini, nitampeleka huko, usijali. Dada akasema mna mji kijijini? Kile kijumba cha miti kimekaa upande hivi, na mvua hizi za mwaka huu mtakikuta kweli? He, nicheke mimi. Mnastiliwa lakini mnaota mapembe kweli, maskini ni maskini tu. Shemu alinyanyuka kwa hasira akasema, Mai, jipange uende sawa. Nikasema asante Shemu. Nilifurahi moyoni huku nikiwa na mng'ong'a huyu anayejifanya dada. Anafikiri nina shida mimi. Hajui bwanake hapumui hapa. Hajui bwanake hapumui kwangu. Ananidharau sana kwani umaskini kilema, na nikitoka hapa nitamuonyesha nitakuwa zaidi yake kwa utajiri. Nitamtumia huyu huyu mume wake ili siku naye aje anione pale juu, aache dharau. Shemu aliondoka mezani, mimi nikatoa vyombo. Dada akawa anacheka tu. Nilienda jikoni akanifuata akasema, kwa hiyo unaondoka hiyo kesho? Nikasema ndio, mdogo wangu ana mimi tu. Akasema utakaa siku ngapi? Nikasema mpaka atakapotengamaa, kama utataka lakini nirudi dada. Akasema nenda wiki tu, rudi ukishamfikisha kijijini. Mimi taarifa nitapata, nitajua cha kufanya. Mimi nina ubizi wangu, watoto hawatajilea wala nyumba haitojifanya usafi. Bila shaka pesa unawekaga, maana unakuwa na kulala bure. Hapa huna tumizi lolote. Mimi sasa hivi sina pesa. Nikasema usijali dada, pesa ninayo. Akasema vizuri. Akaondoka zake, mimi nikamcheka tu. Hilo nilifanya usafi, nikaingia chumbani. Nilibeba nguo kadhaa, sikutaka kuchukua nyingi, ila nilichukua zile muhimu sana na vitu muhimu tu, vingine nikaacha. Niliangalia chumba nikajisemea, hata iweje sirudi tena hapa.
Nikabeba na perfume yangu na kipako changu cha Kiarabu nilichopewa bichi. Siku iliyofuata niliwahi mapema sana kuamka. Nikafanya usafi ndani na kuandalia vitafunwa. Shemu aliamka, alinipa pesa. Dada akasema kaniitia Uber. Nikashukuru nikaondoka zangu. Shemu alinitumia meseji niende hoteli, maana safari ya treni ni kesho yake, na mimi nikaenda hoteli kweli. Kufika huko, cha ajabu zile damu ziliacha kutoka tangia jana yake. Nimefika tu nyumbani sikujali. Niliwasiliana na Alice nikamuita hoteli kumshukuru na kumpa mapesa ya asante. Tukanywa na kula. Shemu alivyosema anakuja, Alice akaniaga na kuondoka. Shemu alikuja tukapiga stori sana, akaondoka jioni. Mimi nililala nikaja fato na Uber siku iliyofuata na kupelekwa stesheni sasa kupanda tena treni. Nilifika nikakuta foleni ya kukaguliwa tiketi, nikaingia sasa foleni ya kuingia kwenye behewa. Mara nikagongwa na mtu begani, yani kama alikuwa ananipita hivi, hadi nikaangusha kamkoba kangu. Nikainama kuokota, ile nanyanyuka nikakutana uso kwa uso na mkaka niliyemuota kwenye ndoto, yule wa Kiarabu. Moyo wangu ulizizima, nilihisi vinyweleo hadi nywele zimesimama ghafla. Yule kaka alinitazama, macho yetu yakagongana hivi. Alikuwa na macho mazuri sijapata kuona. Niliachia mdomo wazi, yeye hakunitazama sana akanipita. Mimi nikabaki nimesimama tu kama nguzo ya umeme. Mara nikasikia, we dada vipi? Mbona umeganda hapo? Sogea tuingie bwana. Nilistuka, alikuwa ni mdada wa nyuma yangu. Mimi nikasema samahani, niligongwa na yule mtu. Sasa nikawa namtizama aliyenigonga, naye akaonesha dharau, hajajali hata kutoa pole, yeye kapita tu. Yule dada akasema, we dada uko sawa kweli? Nani kakugonga na nani kakupita? Mbona tumesimama hapa na hakuna mtu kapita? Nilishangaa, huyu dada vipi? Nikajiwazia halafu nikasema, hujamuona kaka Mwarabu wewe kapita hapa? Sema na mimi nimejisahau. Waarabu wanasifika kwa dharau sana, wanatudharau sana ngozi nyeusi. Yule dada akasema, makubwa haya, mbona kuota mchana we dada? Haya, ingia zamu yetu bwana. Mimi nikacheka, maana yule dada ni wazi hajielewi. Niliingia ndani nikaenda kukaa Super City kwenye behewa langu, maana bebi wangu alikuta mabehewa ya kulala yale yenye vitanda yamejaa, hivyo nikakatiwa Super City, yale unakaa ila siti unaweza ilaza au kuifanya vyovyote. Nilikuwa dirishani, hivyo nikajisogeza nikakaa zangu, lakini sura ya yule Mwarabu haikunitoka kichwani. Nakumbuka kabisa niliwahi kumuota, lakini iweje namuona huku stesheni? Maana bebi wangu alikuta mabehewa ya kulala yale yenye vitanda yamejaa, hivyo nikakatiwa Super City, yale unakaa ila siti unaweza ilaza au kuifanya vyovyote. Nilikuwa dirishani, hivyo nikajisogeza nikakaa zangu, lakini sura ya yule Mwarabu haikunitoka kichwani. Nakumbuka kabisa niliwahi kumuota tunafanya mapenzi. Iweje leo namuona huku stesheni? Je, yumo humu ndani ya treni? Au mbona sikumbuke hata wakati tulipogongana sikuona anakoelekea baada ya kupishana naye pale? Mtu namuona ndotoni, ghafla huyu hapa. Niliwaza sana, hakuna kilicholeta maana, lakini nilikuwa nakumbuka sana penzi lake hadi nasisimka. Ni kama sikuota, yani ilikuwa ukweli. Mkaka amejua kuniweza mimi. Nikajikuta nafumba macho, safari kaanza. Mara nikaguswa begani, nilistuka kucheki ni yule kaka Mwarabu amekaa jirani yangu. Nikajikuta sijaongea kitu, nikamsogelea na mahaba zaidi yakaendelea.
Na msikilizaji, hiyo ni sehemu ya 9 ya simulizi inayokwenda kwa jina la Maimuna. Tunaendelea kupata hadithi nzuri kutoka kwake Maimuna ambaye anatueleza kile ambacho anakipitia. Sehemu hii tumeona namna ambavyo Maimuna anaendelea kuteseka na kuweweseka kwa kuota ndoto ambazo zinamwonyesha mwanaume ambaye anampenda sana. Ili kufahamu nini ambacho kinafuata mara baada ya Maimuna kupanda treni kuelekea Kigoma, usikose kufuatilia sehemu ya 10 ya simulizi hii. Hii ni Maimuna.